Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kwenye vita ya rungu mwenzako anakuja na bunduki, ndo hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kati ya Mange Kimambi na Nicole. Sasa Mange Kimambi ameposti hapa historia ya Nicole. Ameposti historia ya Nicole ambapo anasema ameposti hapa picha ya Nicole ya sasa na Nicole ya zamani na kusema kwamba Mange Nicole, manake ni taarifa ambayo kapewa na watu na mtu shabiki yake, ambapo Mange Kimambi anasema huyu shabiki anasema Mange Nicole kasoma sekondari shule ya Kirutheri ya wasichana Igumbilo, iko Chimala, Mbeya. Jina lake halisi anaitwa Tabu Mbaga. Tabu Mbaga kalikuwa kabaya tu, maana wenzie wote walikuwa ni pisi kali. Naona idea ya kujiweka vizuri ilianzia pale. Tabu Mbaga hawezi jifananisha na wewe, yaani wote wawili mkiwa natural hakupati huyo. Mange Kimambi akaja akasema, nyie mwenzenu nimecheka sana ka imagine mpaka jina lake halisi kalikataa. Nyambafu from Tabu Mbaga to Nicole Jobeli. Alafu huyu alivyo delulu kama shogangu Diva, yawezekana hata passport yake inasoma Nicole Jobeli na kojoa. Alafu anataka kujifananisha na sie wanawake tunaojiamini, miili yetu mpaka majina yetu kama dawa za mitishamba, mpaka leo tunatamba nayo. Oh. Anasema kwamba mwenzenu nacheka, imagine mpaka jina lake halisi analikataa. Nyambafu from Tabu Mbaga to Nicole Jobeli. Alafu huyu alivyo delulu kama shogangu Diva the Boss, yawezekana hata pasipoti yake inasoma Nicole Jobeli na kojoa. Alafu anataka kujifananisha na sie watu tunaojiamini miili yetu mpaka majina yetu kama dawa za mitishamba, lakini bado mpaka leo tunatamba nayo. Yakasa kwamba kwani shida iko wapi jamani, ila watu kwa sababu kwamba tunasubiri video dada Mange. Mange Kimambi akaja akasema kwamba nasubiri ajibu ndo niruke nayo, sitaki kumaliza silaha alafu nianze kurudia rudia mambo. Hey. Mange Kimambi anasema kwamba anasubiria Nicole amjibu alafu ndo aruke na video, hataki kumaliza silaha alafu aje aanze kurudia rudia mambo. Kwa sababu kwamba kasoma Lugalo Secondary School form 1 mwaka 2005 hadi form 2 mwaka 2006. Baada ya hapo akahamia Ruaha Secondary School form 3. Jina lake halisi ni Tabu Mbaga. Huyu akaja akasema kwamba Diva, naomba utulie hivyo hivyo shoga yetu, huu ni mtego huu, sasa tetema wa kushenyente. Huyu akasema kwamba kuhusu Tabu Mbaga tunajua kitambo na nilimuitaga hivyo akani block. Huyu akasema kwamba nasikia malaika shule alikuwa anaitwa Anusiata. Huyu akaja akasema kwamba so huyu hapa anasema anasikia malaika shule alikuwa anaitwa Anusiata. Replies hapa naona ni nyingi. Huyu akasema kwamba Mange Kimambi umepigwa changa jamani, haitwi Tabu, anaitwa Joyce Mbaga. Alafu alivyokuwa natural alikuwa na kafesi kazuri, black beauty mzuri sana. Hakuwa kabaya, mnamsingizia, ila shepu ndo haikuwepo. So huyu hapa anasema kwamba hakuwa anaitwa Tabu, alikuwa anaitwa Joyce Mbaga. Yakasema kwamba itakuwa kutoka kwenye Tabu akaitwa Joyce. Kwa sababu kwamba rafu wengi tu wakitoka kwenye Tabu wanajiita Joyce. Yakasema kwamba ndivyo wanavyosema, kwa sababu kwamba ina maana joy, yani furaha, sio mambo ya Tabu tena. Yakasema kwamba Mange Kimambi ushamtaja shoga yako Diva, akijichanganya tu kaingia kwenye mfumo. Kwa sababu kwamba Batiwai Tabu Mbaga, kwa hiyo ana undugu na Tabu Mtingita au? Kwa sababu kwamba mjini Kasheshe jamani. Kuna faili la Diva liko reception, nasubiri anasubiri ajichanganye tu Yaani Mange Kimambi bwana, watu wanasema yani akikutaja unatakiwa utulie. Usiseme chochote kwa sababu ukisema tu imekula kwako. Yakasema kwamba tuwe ni tu wa kweli dada, umbea kama huu ndio tunaupenda. Kwa sababu kwamba achana naye huyo hakuwezi na pua lake kama nyumba ya Nyerere. Yakasema kwamba kajitoa kwenye tabu kajipeleka kwenye raha. Yakasema pia kwamba shuleni kwetu pameanza kutrend sasa. Yakasema kwamba dada Mange tano, Shida Masamba zilo. Anasema kwamba na sasa tuko kipindi cha pili. Yakasema kwamba eti wai Shida Masamba. Kwa sasa kwamba Chimala tumepata mwakilishi wetu jamani. Yakasema pia kwamba yani kumbe, yakasema pia kwamba yani kumbe ni Mpare. Yakasema pia kwamba kama tuko Bongo Maniga. Yakasema pia kwamba anakojoa shepu kama mdoli wa udongo, mashavu kama kitoto cha nguruwe, ila sajari. Yakasema pia kwamba sasa why akublock kumkumbusha jina lake. Kwa sababu kwamba Nicole au Tabu, naomba pesa zangu 2,065,000. Ulinizulumu. Anasema kwamba dhuluma imekuja, au unadhulumu mpaka kwa watu wenye uwezo wa chini, au unajitafuta alafu mtu anakula pesa kiulaini. Nicole, pesa yangu lipa. Huyu akaja akasema pia kwamba kulia ni Tabu Mbaga, kushoto ni Nicole Joberi. Kwa sababu kwamba ila kalianzisha mwenyewe, acha dada wa taifa alikaange. Anasema kwamba mimi ningekuwa Tabu Mbaga ningenyamaza tu. Akasema pia kwamba da skometi wangu amepatikana leo. Akasema pia kwamba umeshinda bwana, Tabu tatu tulia, Tabu tulia.